Mtoro TV.
Naam, tuseme masha Allah, tuseme tena masha Allah, tuongeze ya tatu. Naam, kwa wale Waislamu tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa wasiokuwa Waislamu tuseme asante Mungu. Tumehitimisha dua yetu, dua ya riziki, amini dua ya kushambulia uadui. Na unachotakiwa kufanya baada ya mazoezi yote ni kwenda kuweka nia ya mwisho katika yule kondoo mwekundu. Kondoo wa rangi gani? Yule ndio utakayemtilia nia ya mwisho wakati unaondoka hapa kuelekea nyumbani kwako, upate muda uende ukaweke nia kwa yule kondoo wa rangi nyekundu. Hiyo ndiyo kushambulia uadui, na huyo ndio kondoo maalumu aliyenunuliwa kwa ajili ya kushambulia uadui. Dua ya riziki ya siku ya Alhamis tutaendelea tena kutia nia kwa kondoo mweupe, isipokuwa yule mwekundu. Baada ya kukamilika zoezi leo, yule mwekundu atachinjwa na nyama yake itakwenda kugawiwa sadaka kwa wahusika. Nyama yake itakwenda kugawiwa sadaka kwa wahusika. Kwa hiyo inshallah tutajadiliana kama wachinjwe wote au wachinjwe mmoja mwingine abakizwe, tumalizie dua ya Alhamis kesho kutwa. Tutajadiliana na wasaidizi wangu na hasa Sheikh Mungi. Baada ya maelezo hayo mengine yatakuwa yanafuata. Tuseme inshallah. Jambo kubwa ambalo ningependa niwakumbushe na naomba mnisikilize, sijasema mkatie nia kwa wanyama, naomba mrudi huko kina mama. Unajua kuna watu wanapenda kudandia gari kwa mbele. Hebu kina mama rudini huku msikilize haya maelekezo ninayoyatoa. Nyie mlioenda kule kwenye kondoo mtoke kwanza kule. Imekuwa kama wale watu wa Nabii Musa, mwenye dhambi atoke, kila mtu kala jiwe kama hayupo. Jambo moja ambalo ningependa nilikumbushe ambalo ni muhimu sana ni kombe la Maawa katika kimfululizo wa dua hii ya siku 7. Kwa sababu tuna dua ya siku ngapi? 7. Tulianza Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, tutamalizia Jumamosi. Baada ya hapo tutafanya hutuba ya dua juma ngapi? Jumapili. Sana mambo mawili nataka niyaguse muhimu sana, naomba unisikilize, na kila ninachokueleza jitahidi kukifanyia kazi, kwa sababu ndiyo kitaleta matokeo chanya. Tunabuni mbinu nyingi kwa sababu kila mtu ana aina yake ya matatizo, kila mtu ana aina yake ya shida, kila mtu ana aina yake ya vikwazo vinavyomsumbua, kila mtu ana jambo lake lilivyombana na kumtaiti. Sasa naomba kila tunapofanya mabadiliko ya jambo, ni mbinu ambayo tumeibuni, tukiona kwa kutumia mbinu hiyo ya ziada tutakusaidia zaidi. Tumeelewana sawa sawa? Jambo la msingi, muwe mnasikiliza redio. Kama vipindi leo vitaendelea, basi muwe makini kusikiliza nini? Redio. Kama redio itakuwa bado watu wa redio na TCRA hawajakaa sawa, basi tutaendelea kupeana taarifa hapa hapa kituoni. Lakini msingi ni sisi kuhakikisha kwamba tunafuata yale tunayoelekezana. Nianze na kombe la Maawa. Kuna watu jana walihisi kombe la Maawa linatumika mwilini tu, kwa sababu nilisema kunywa na kupakaa mwili. Nilisema pointi hiyo kwa sababu wengi matatizo yao yako katika maradhi, wengi matatizo yao yako katika uchumi, wengi matatizo yao yako katika ndoa, wengi matatizo yao yako kadha wa kadha wa kadha. Lakini Maawa inahitajika pia katika majumba.
Naomba kipande hicho nacho unisikilize. Maawa inahitajika sana katika majumba yetu, kwa sababu kuna aina wanafanya kazi kama rada. Rada inayokwenda kufanya kazi ya kukuchunguza wewe mwenye nyumba maisha yako ya kila siku. Kuna mtu kafungwa rada, lengo la msingi ni kujua anafanya nini na yuko wapi. Kuna watu nyumba zao zina rada, zina mashaitani wa kijini wanaochunguza kila mwenendo wa mwenye nyumba. Na hii haina maana lazima umiliki nyumba. Unaweza kuwa hata unamiliki chumba. Mwenye nyumba kajenga nyumba, katengeneza chuma ulete, kazi yake kubwa anaiba pesa kwenye nyumba zenu. Wapangaji wote mnamgawia 10,000 10,000 kwa siku. Ukiweka 50,000 siku mbili ndani, unaona kuna 3,000 2,000 haipo. Unaiona ndogo imepotea, lakini sio ndogo. Unaiona 500 ndogo imepotea, lakini sio ndogo. Angalia nyumba mliopanga mko wangapi. Ikitokea kuna wapangaji 10 na anaiba 500 500 kwa watu 10, kwa siku ameiba kiasi gani? Kwa mwezi ni shilingi ngapi? 150,000. Hizo zote ni mbinu washirikina wanazifanya. Sasa sikwambii wale wanaopoteza 10,000 10,000 kwenye majumba, sikwambii wale wanaopoteza vyakula kwenye majumba, sikwambii wale wanaopoteza dhahabu na fedha walizotengeneza vito kwenye majumba, sikwambii wale wanaopoteza nguo kwenye majumba. Yote haya yanachukuliwa na maadui zetu kwa maslahi yao na kwa madhara kwetu. Kwa hiyo kombe la maawa pia linahitajika lipelekwe katika majumba. Jitahidi nyumba yako imepata kombe la maawa, kwa sababu unaweza kujitibu wewe, unaweza kujisafisha wewe, unaweza kujikinga wewe, lakini nyumba ikawaje? Nyumba ikawa nini? Chafu. Unaondoka unakwenda nyumbani, yale matakataka yote unayoyazuia hapa unakutana nayo nyumbani, kwa sababu nyumba ni chafu. Chukua maawa. Maawa iende ikatumike kumwagia katika nyumba, kufukuza vitu vibaya, kusafisha nyumba yako, kutengeneza nyumba yako, ili nyumba ikae katika hali ya usafi, ili dawa unazozitumia zisiharibike, kwa sababu yako mashaitani yana maskani zao katika nyumba. Ikitokea umenunua dawa, hata kama ina nguvu, ukiweka nyumbani usiku mmoja, wale mashaitani wanaiharibu dawa, wanapunguza nguvu ya dawa, haikuletei tiba wala haikuletei faida. Unajikuta dawa ukitumia inakuwa kama maji. Mashetani hawa wanaozuia dawa isitumike wanaondolewa na aina mbalimbali za dawa. Miongoni mwazo ni kombe la maawa. Ukilitumia kombe hili, vitu vibaya kwenye nyumba vinaondoka, kwa sababu wakibaki hawa, wewe umepewa dawa ya siku 6, itapata nguvu siku unayoingia tu. Kile kitendo cha kulala usiku, mashetani wanaiharibu. Kesho ukitoka mchana, mashetani wanaiharibu. Kesho usiku ukilala, mashetani unaiharibu. Ukiambiwa utumie dawa siku 3, siku 2 zote wao wanaichezea, na dawa kwako inakuwa haina nguvu wala haina uwezo wa kukusaidia, kwa sababu imeharibiwa na mashetani. Na kushauri, tumia maawa katika nyumba yako, tumia maawa katika chumba unacholala, tumia maawa katika eneo unalopumzika na kuishi. Labda uniambie maisha yako unalala stendi kama kalubandika. Kama unalala stendi kama kalubandika, huwezi kumwaga maawa stendi. Lakini kama unapanga hata chumba kimoja, maawa inakuhusu. Wanaoishi chumba kimoja, chukua chupa moja ya maawa, inatosha. Wanaoishi vyumba viwili au vitatu, vyumba viwili, chumba na sebule na chumba, chukua chupa mbili. Wanaomiliki nyumba nzima, chukua chupa mbili, ili uhakikisha kwamba nje na ndani unamwaga kwa watu wanaomiliki nyumba au vyumba vyenye eneo linalojitegemea.
Yule anayeishi chumba kimoja kama mimi Sulle, mwagia ndani tu, usimwage nje, usiende kuleta balaa kwenye vyumba vya watu. Na nikwambie, ukichukua mawa ukaimwaga kwenye chumba chako, umeshasababisha mashaitani katika nyumba hiyo wakimbizane kwenye vyumba vingine ambavyo havina maawa. Lakini kuna watu wamewekewa machuma ulete katika biashara. Mwingine ana kiduka, mwingine ana kigenge, mwingine ana kibanda kioski, mwingine ana kadha wa kadha, lakini eneo analochumia 200 200 ya riziki. Mwingine ana kijiwe stendi tu mahala anapanga maandazi yake anauza, lakini kuna mtu kamweka chuma ulete wake katika eneo la soko, anakula 500 500 kwa kila mfanya biashara soko zima, anakula buku mbili mbili katika kila mfanya biashara soko zima. We kila ukienda kuuza jioni unaona leo kwa hesabu ya leo nimeuza laki, lakini jioni unakuta una 90,000 una 80,000, imepotea 20,000, hujui imekwenda wapi. Wako watu wanaweka chuma ulete katika masoko. Wako watu wanaweka chuma ulete stendi za mabasi. Uko stendi, hata kama ulikuwa hutaki kununua, yule shetani anakushawishi ununue hata pipi, ili noti moja 10,000 uitumie, ubakie na chenji 5,000 na 8,000 9,000 zibakie mkononi, ili buku iondoke. Alafu utaenda kukumbuka mbele, mbona 500 sioni, kwani nilipotezaje? Mbona kumbuka nilinunua pipi tu pale stendi. Kumbe kuna chuma ulete kakushawishi uichenji ile 10,000, akiiba yote utashtukia. Unanunua japo kidogo, ibakie 3,000 tu, mle ndani ibakie 7,000 8,000, ili dokolewe 500. Na kama kuna watu pale stendi, watu 80 100 wanangojea usafiri, wakiibiwa 500 500, huyo mtu ameondoka na zaidi ya 200,000. Maawa ni muhimu kwenda kuweka katika eneo lako la biashara. Kama we una kiduka, mwaga maawa ndani. Kama we una genge, mwaga maawa kwenye genge lako. Kama we una kioski, mwaga maawa kwenye kioski chako. Kama pale nje ndio unawekaga bidhaa zako biashara unauza, lile eneo lako la biashara mwaga maawa. Itakusaidia mtu anayepita na chuma ulete, kwanza hawezi kusimama pale, atapakimbia. Ni bora umkose mteja mwenye chuma ulete atakayenunua andazi la shilingi 200 alafu akakuchukulia 5,000 kuliko kumfanya aje anunue na akupotezee hiyo pesa. Kanunua andazi la 200, katoa shilingi 2000, 2000, umemrudishia shilingi 1800, umekusanya na 5,000 ulizoweka kwenye biashara zimekwenda kwa chuma ulete. Tunashauri tumieni maawa sana kwenye majumba, wekeni mwageni maawa. Kwenye biashara wekeni mwageni maawa. Hata kwenye mashamba maawa inakwenda kufanya kazi ya kuzuia mavuno yako yasije yakavunwa na mashetani au yakachukuliwa mazao yako na chuma ulete. Akipenda Mwenyezi Mungu, maawa mwakani tutaitoa wakati wa kulima, ili kila mtu kwenye shamba lake akavuruge maawa na udongo. Ukifanya hivyo wakati wa kilimo huwezi kuibiwa hayo mazao mpaka yatakuwa. Haibi mtu wakati anapandwa, haibi mtu wakati anachipua, haibi mtu wakati yamestawi, yameanza kuchanua, wala wakati wa kuvuna mtu hawezi kuiba shamba ambalo limemwagiwa maawa. Maawa ni moja kati ya dawa, makombe ya tofauti sana ukilinganisha na makombe mengine. Sasa yule ambaye kachukua chupa moja au kamchukulia mwanawe tu au kamchukulia kijana wake tu, fanya jitihada leo unapata chupa nyingine kwa ajili ya nyumba yako, pata chupa nyingine kwa ajili ya biashara yako, pata chupa nyingine kwa ajili ya shamba lako. Shamba mawili unapata chupa mbili kwenye shamba moja. Kwenye nyumba pata chupa mbili. Unamiliki chumba kimoja, nunua ya kwako ya kutumia, nunua ya mkeo, Nunua ya mwanao, lakini kinga na nyumba. Kama unaona mtoto bora asubiri, basi tumia we na mkeo, alafu jitahidi kwenye nyumba upate chupa moja, mwagia kwenye nyumba yako. Usiku mmoja tu unatosha. Jitahidi tu kwenye nyumba, kwenye shamba, kwenye biashara, mwagia wakati kiza kishaingia usiku. Mwagia, mwagia katika eneo la biashara yako, mwagia, mwagia katika chumba unacholala, mwagia, mwagia katika nyumba unayoishi. Tayari umeipa kinga dhidi ya maadui wa kijini na wachawi. Lakini mawa ikiingia kwenye nyumba inasaidia wachawi wasiingie. Kuna watu nyumba zao nyeupe, kuna watu nyumba zao mazindiko yamebadilika, yamekuwa uchawi. Na wengi tunaishi nyumba ya kupanga. Uongo kweli? Wengi tunaishi nyumba za kupanga. Mwenye nyumba anaweka zindiko kabla hajafanya nini? Hajaweka wapangaji. Mazindiko mengine ni majini. Umecholewa tarasimu imetiwa kwenye chupa, umechukuliwa pembe limetiwa kwenye chupa, umechukuliwa si korokoro gani imetiliwa kwenye chupa, au umefikiwa kwenye chungu, au imefukiwa kwenye sifuria. Baada ya muda ile zindiko linabadilika linakuwa jini. Na jini anahitaji chakula. Akikosa chakula na pale ndiyo maskani yake, akitembea akirudi lazima ahangaike. Ndio unasikia kwenye nyumba mara michanga imemwaga nje, mara ndani unasikia vishindo, mara unasikia watu wanasemezana, mara unasikia watu wanakuita sauti kutoka nje, mara unasikia watu wanakusonya bila sababu, mara umelala unahisi kama nyuma yako kuna mtu naye kalala, mara umezima taa unahisi taa imewashwa. Kila kitu cha ovyo ovyo kinatokea kwa sababu wakati mwingine nyumba inakuwa imeharibiwa. Nyumba inakuwa imeharibiwa. Unachotakiwa kufanya ni kupata maawa. Nasisitiza, kombe muhimu sana hili. Yaani jitahidi uhakikishe hulikosi. Umekidhi haja ya kutibu nyumba, umekidhi haja ya kutibu shamba, umekidhi haja ya kutibu biashara, umekidhi haja ya kutibu mwili wako na wa familia inayokuzunguka. Halafu ingia kwenye Yasini Mubini, tumia dawa za Yasini Mubini, utaona mambo yanavyobadilika katika maisha yako. Niwaombe kutoka moyoni, niwaombe kwa dhati kabisa, niwaombe kwa dhati kabisa, mjitahidi kuhakikisha kwamba mnapata kombe la maawa. Mjitahidi muhakikishe mnapata kombe la maawa. Ni kombe muhimu sana, ni kombe mujarabu sana, ni kombe muadabu sana katika maisha yako ya kila siku. Ndugu zangu, kuna wengine wafanyakazi wanamiliki maofisi, lakini kuna watu wanatamani kwenye hiyo ofisi utolewe. Kuna watu wanatamani kwenye hiyo ofisi ushushwe cheo akae yeye. Messenger anaweza kutumwa kuweka dawa katika ofisi yako na usiendelee na kazi. Tumia maawa. Ofisi si yako. Ingia ofisini, funga ofisi, chukua maawa, nyunyiza. Nyunyiza ofisi yako, nyunyiza kiti unachokaa, nyunyiza kona za ofisi yako. Tena fanya hivyo ikiwezekana jioni wakati unaondoka. Nyunyiza, funga ofisi. Asubuhi mwache huyo sekretari aje aoshe, afagie, afanye anachotaka. Umeshaikinga ofisi. Hakuna dawa itawekwa kwenye ofisi yako ikakudhuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, madhari umeweka kombe la maawa. Tunakufundisheni haya ili mfaidike. Tunakuleteeni haya ili mpate faida. Tunakuelekezeni haya ili kuwanusuru na majanga yanayosababishwa na mashetani wa kijini au wachawi. Hawa viumbe wapo. Mmesikia hapa jana watu wamekula kidonge cha Feti Supreto, mtu amejisaidia majani mabichi kama kisamvu kimepondwa. Hivi kweli tumbo linaweza kukaa na majani mabichi?
Hata tumbo la mbuzi halikai na majani mabichi, yanakaa hapa tu, yakishaondoka hapa, yakiingia tumboni yanasagwa, yanakuwa kinyesi kama karanga. Lakini mtu mzima anajisaidia majani mabichi kama kisamvu kilichopondwa. Majani haya hatujui yamekaa kwenye mwili wake kwa muda gani. Mmeona mama mmoja alisema jana kajisaidia kokoto. Hali ya kawaida kokoto ziko tumboni, kokoto. Subhanallah. Unajiuliza maswali, kokoto hizi zimekaa muda gani mwilini mwake? Zimeleta madhara gani katika mwili wake? Mmesikia hapa kuna mtu amejisaidia kunde. Uongo kweli? Kunde mbichi. Si mtu kasema hapa, uongo kweli? Kajisaidia kunde mbichi. Maana hata kama ndio aliwahi kula wali na kunde, hivi kunde zikipikwa zinabaki mbichi? Hata kama kweli katika siku ile ile, tujalie siku ile ile aliyojisaidia kunde mbichi alikula wali na kunde, tuchukulie, haiwezekani na kasema hakula hicho chakula, lakini chukulia kala wali na kunde. Je, kunde zinaweza kubaki mbichi tumboni? Ina maana kunde hizi sio kunde za kawaida. Mawe haya aliyojisaidia mama sio mawe ya kawaida. Kokoto hizi sio kokoto za kawaida, ni kokoto za kichawi. Lakini hatujui aliyekusudiwa kuwekewa hivyo alikuwa anawekewa hivyo kwa lengo gani. Unachotakiwa kujua, tumekuletea Ma'awa ikabatilishe kila aina ya tatizo katika mwili wako, ikabatilishe kila aina ya tatizo katika biashara yako, ikabatilishe na kuvunja nguvu ya kila tatizo katika nyumba yako, ili baada ya hapo unapotumia dawa, unapopewa tiba kamili, basi tiba iwe ponyo lililokamilika, tiba yako iwe ponyo lililokamilika. Ma'awa ni kombe muhimu, halitakiwi kukosekana. Lakini kwa wale watu wenye watoto wadogo ambao usiku wanalia na kupiga makelele sana, wanalia matumbo, anajinyonga, hana ngiri, choo anapata, lakini mtoto analia anajinyonga, mara anapandisha macho juu, unaanza kuhisi kama anataka kupata degedege. Mnyweshe kombe la Ma'awa, mpake kombe la Ma'awa, utaona hayo yote yanatoweka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watoto walikuwa wanafanya vizuri shuleni, nafasi 10 bora yumo, mathe anapatia, geography vizuri, sayansi anajitahidi, lakini huyo anaishia kwenye testi. Akifika kwenye mtihani anakwenda mpaka division 3 4 huko, anashuka kimasomo. Mtoto wako hana tena hifadhi katika mwili wake, kichwa kinashindwa kuweka kumbukumbu. Mpake kichwani Ma'awa mtoto wako kwa siku 7, anywe vifuniko vitatu, amini vifuniko vitatu asubuhi, vifuniko vitatu jioni, alafu chukua kifuniko kimoja wakati wa kulala, mpake kichwa chake na msugue kwenye paji la uso pembeni muda wa siku 7. Utaona mabadiliko ya ufahamu wa mtoto wako katika kuhifadhi. Na hii hata we mtu mzima ambaye umepatwa na tatizo la hormone imbalance, sijui mawazo yamekutesa, mawazo yamekuwa mengi, unasahau mpaka vijiko vya jikoni. Unakuta mama anatembeza bakola kaibiwa 500, kumbe alisharudishiwa chenji kaweka mchagoni. Ashakunguta watoto, anafunua mto wakati wa kulala na mmewe anakuta 500, anaanza kujuta wenyewe, nimewapiga bure kina Juma, kumbe nishaweka hapa. Kunywa Ma'awa, paka kwenye paji lako la uso ili utaona kumbukumbu zinarudi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukishika pesa, pesa haikai. Unaitafuta kwa shida au kwa uwepesi, lakini ukiishika mkononi unaiona mikono isivyong'ang'ana kukaa na pesa. Yaani ukishika tu ndo hapo hapo moyo unaanza kutamani, Mara unataka kijola, mara unainisi mtandio, mara unataka kununua hina, mara unajisikia kununua kipodozi, mara unataka perfume. Basi ili mradi uitumie tu iishe, uwe huna kitu. Tumia kunawa mikono yako kwa maawa na uso. Asubuhi ukiamka, weka vifuniko vitatu kwenye kitanga cha mkono, nawa kama unataka kutawadha, huku ukimwambia Mwenyezi Mungu, tia baraka katika mikono yangu, kusiwe na sababu ya pesa kupenya kutoka katika mkono wangu, kwa sababu kuna watu mikono yao imetoboka, akipokea tu imetoka. Nawa uso wako vizuri maawa, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, uso wangu ukiangalia pesa yangu ijae kwa thamani, isipotee kwa thamani. Nawa uso wako, nawa vitanga vyako vya mikono siku 7 mfululizo, asubuhi na jioni. Wallahi utakuja kuona namna pesa inavyokaa sasa katika mkono wako, matumizi yanakuwa madogo. Kuna watu mikono yao na nyuso zao zimeshikiliwa na kivuli cha sheitani kinachopeperusha mali, anamiliki katika mwili wake, kila anachokishika, kila anachokishika anatamani akitumie kiishe. Unakuwa kama mtoto mdogo, hata ukipewa 500 utanunua pipi, biskuti, maandazi, karanga, ili mradi uamke huna kitu tu. Kesho matokeo watu waseme mtoto halali pesa, halali na pesa, analala na mavi. Kweli watoto halalaji na pesa, wanalala na kinyesi tu. Sasa wewe mtu mzima pesa haikai vipi? Maawa. Maawa itakwenda kubadilisha maisha yako ya kipato kinachochomeka na kupotea. Maawa la aina yake ambalo kila mmoja anapaswa kulitumia. Lakini maawa utaitumia kunywa, utaitumia kupaka. Maawa inatumika katika mazingira hayo, tuseme inshallah. Kwa hiyo leo maawa ipo, zile chupa tulizosema zimebaki beseni moja zipo, lakini ikitokea leo zitaisha na watatokea watu kuzihitaji. Basi nitahakikisha tunaagiza material leo, tunaziandaa kesho asubuhi, ili kesho watu waendelee kupata maawa kwa wale watakaopeleka majumbani, kama watabakia baada ya beseni kuisha. Lakini hii ndio ya mwisho kwanza, iishe hii ndio nitaona kuna haja kuongeza material au namna nyingine, tuseme inshallah. Kwa hiyo kabla ya dua kumalizika na taratibu zingine, na mimi kwenda ndani kuanza kusikiliza au kutoa tafsiri za Yasini Mubin, naomba sasa Omari na timu yako mniletee lile beseni la maawa lililobaki, watu wapate kombe lao waende wakalitumie, alafu mengine yataendelea baada ya kupokea maawa. Lakini ukishamaliza kupokea maawa, rudi hapo chini ukae, kwa sababu tunataka pia kutoa karatasi za Yasini Mubini. Zitaendelea kutolewa mpaka siku ya Ijumaa. Yaani tunataka mtu asibaki na matatizo, labda mwenyewe aseme mimi sitaki dawa, mimi hivi nilivyo ndo nishaamua hivi hivi, niacheni.
Hii ni Mtoro TV.